Nilivyokaa nikafikiria sana, nikajiuliza mrembo anaishi wapi? Asali hii inaishi wapi? Kwani nitafuataje hizi nyuki ila nile ya asali? Nikashindwa.
Kaka, maneno mengi, ongea pointi.
Pointi yangu dada, nitokea kufurahiwa na wewe sana. Mara yangu ya kwanza kuona nitokea kupenda na nipo tayari kuoa, nitakuwekea mali zangu keshi.
Eh bana, bado kuna ubishi hapa. Sasa nataka sasa umuoneshe basi kwa vitendo na ili aamini kweli. Kwa sababu unaona upande wa pili kule Bachelor ashachukua nafasi asilimia kadhaa. Hapo unasemaje? Hata kwa Bachelor kwa mara nyingine.
Hata nimeonyesha mimi matendo yangu kifupi kwamba mimi tangu nizaliwe mama wa kunizaa mimi ananifahamu, ndo alinilea mimi. Nilijaribu kutongozaga, kuna mwanamke nilijaribu kutongozaga, wakaniambia ocho mwachana ocho abo pelana nake, sababu wakubwa ndo wanaonaga. Mimi ni mtoto sasa, kajua ya mbele na ya nyuma, nimezaliwa lakini sijui ya mbele wala nyuma. Kifupi mimi nina maisha mazuri, nitakupa maisha mazuri. Na walisema kwamba maisha kweli, mapenzi sio pesa, sawa. Mapenzi ni matendo na vitendo. Kwa hiyo kwa upande wangu uzuri na ubaya vyote tukae ndani mwetu tuvicontrol. Hiki ni kibaya tukiepuke, hiki ni kizuri tukae nacho. Tuvumilie shida,
Endelea tu.
tuvumilie shida ya njaa, taabu, lakini kwangu mimi kama ni gharama nitakugharamia na niko tayari na watoto mimi nitawakuza, tuzae watoto wengine ambao watakaa wataongezeka pale kwa wale wawili ambao waliokuwepo. Kama ni shida ambayo ni ya nyumbani ukweni, nitafanya vyote utakavyo, mradi ni na wewe. Tatizo ni kwamba usitapeliwe na mapenzi ya watu. Anavaa suruali ambaye inakunjwa kunjwa kama ya msukuma, afu mission anajishikashika kama mtu aliyo kinsibani. Amna. Kama ni mapenzi dada, usiangalie uzuri wa sura.
Kwa suruali yako ni nzuri kuliko hata kwake.
Mapenzi ni matendo na binwa na moyo na ujuzi kwenye akili za mtu. Usifikiri mtu akiona anakuja kudanganya 1 2 3, atakuachia ujauzito na kukimbia. Kila nakwambia ukweli unamsaliti.
Hapo hapo muongea neno. Kweli utamwachia ujauzito afu unamkimbia udada?
Mimi nimeshaongea kwamba wakati mtu hana mke, tumesikia kwenye uimbaji wanasema mtu hana mke bado hajakamilika, na ni bora kwanza, bora uolewe na mtu bado hajawahi kuoa, uanze kumchunguza tabia zake.
Hajakamilika.
Lakini mtu ambaye ameshaoa na ameshashika mke wake, ameshaacha mke wake, huyu labda kuna ulemavu mmoja wa kumkimbia mke.
Oh, mchana kwa sababu alikuchana, usimfichi. Alikuchana akasema suruali unajikunja kunja.
Naomba tuelewane. Unajua mtu sio kwenda kufuatiwa na watoto wadogo au watoto wadogo njoo anazuzuisha mtu kwenye kundi la watu. Mimi naole dada nikikuwa kwangu kwanza. Sasa anaanza kutoa mambo ya aibu mule ndani ya nyumba, anaenda anaisagaza huku. Kwa hiyo mimi tu sijawahi kuoa, nimesema ya yote ni mipango ya Mungu, ni mipango ya Mungu. Na bora kwanza uolewe na mtu bado hajawahi kuoa, kwa sababu umchunguze tabia zake kama zitakuwa sawa au kama ziko sawa. Hapo hapo ndio utaweza kaelewa sasa.
Unasikia?
Maneno yake nimesikia, lakini amekwambia hivi maneno chura, kelele za chura hazimwimi tembo kunywa maji. Kwani chui atishi na swala. Wao swala ni nyama ndogo sana kwa chui. Unasoma? Naitwa Simba Yusta. Simba Yusta. Maana yake ni kwamba star ni nyota. Simba mwenye nyota. Maana uzuri ni kwamba usijifikiri kwamba kutongoza kwa pesa ndio kubaliwa. Hata wewe tajiri wa bilioni hautafanyikiwa. Kifupi ni kwamba mimi ukiwa na dada, nikiwa dada huyo sitaongea maneno mengi.
Haya, hata maneno mengi yanaishia hapo. Dada unasemaje mpaka hapo?
Ni kwamba dada akinikubali mimi sitosema kwamba nina mdhurubuni 1 2 3. Hichi ninachomwambia ni ukweli. Maana mapenzi sio pesa, mapenzi ni ndoto na maneno, maono na ni vitendo.
Unasemaje hapo dada?
Unaga atoae siri ndani mwake ya ndani mwake kupeleka nje hata siku moja.
Hiyo naambia dada, naambia yule kaka kule.
Namwambia udada,
Kwa sababu yule kaka alisema eti wewe ni mtoto utakuwa toto ile maneno ya ajabu ajabu unapeleka nje, siri za ndani unazitoa.
hamna.
Wewe ni mtoto.
Kwa nakubali mimi ni mtoto, lakini kwa nyinyi watu wazima wakifanya mkinywa, yani mnafahamu mkioa, afu asili zenu nyinyi mnakuwa na vikundi au marafiki wa pombe pombe. Ukisha kunywa pombe unaweza toa siri zako za ndani sasa nje.
Wazee hao.
Nje sasa faida gani? Kama mimi mtoto nikitunza mke wangu, najua ni hiki mke wangu anakosa nampa, hiki anakosa nampa. Najua ujuzi wa mke wangu mimi, akifaidika kile ambacho ninachompa mimi atarizika. Finish. Yes.
Nasikiaje hapo dada?
Maneno mengi sio mapenzi ya dhati.
Bali
Vitendo.
vitendo. So nataka uone vitendo hapa hapa.
Live hapa hapa bila chenga.
Haya. Bwana, dada amesikia maneno upande wa kwanza, upande wa pili kule. Sasa anasema hivi anataka aone vitendo. Sasa vitendo tunaanzia wapi? Tuanzie kwako, tuanzie huko. Tunaanza kwa huyu bwamba. Kwa sababu bwamba maana ni msanii, anaimba, anajua kuimba kabisa. Pili, bwana mkubwa hapa, yeye hana pesa bali anataka kuonyesha vitendo. Sijui utaimba au utafanyaje vitendo, anataka vitendo, maneno yashakuwa mengi sana. Alafu upande wa pili kaka, usisahau ni mwigizaji. Yeye sio mwimbaji, ni mwigizaji. Tutaona naye vitendo vyake atakayefanya hapa, vitendo vile ambavyo vitamshawishi mwanamke ili aweze kumpokea, kumkaribisha katika ndoto yake. Leo tunamaliza ubishi, tunakwenda kumalizia kabisa. Kikubwa tu usisahau kusubscribe, like, comment, uwe wa kwanza kupata update nzuri kutoka hapa hapa. Bado hapajachangamka mpaka sasa, tunasubiri vitendo tuweze kujua nani mkali. Raundi ya kwanza tunakwenda tena kwako baba, tunasubiri mambo yako.
Nataka mziki nikuimbie au nataka ni
Anataka vitendo ambavyo vitamshawishi mpaka umkubali. Si yani kama utaimba, kama utafanya nini, ni wewe tu.
dada. Mimi ukiwa na mimi gharama,
Niulize, unaanza kuimba au unafanyeje?
namwambia kwanza kisha naimba.
Tayari ushamwambia, anakataa yale maneno yashakuwa mengi, anataka sasa aone vitendo, ajue mwanaume wa kweli ni yupi. Kama utachana vesi kali ambayo itampendeza basi yeye akukubali, ni wewe tu.
Yeah. Dada, ukinikubali nitaishi na wewe maishani mwangu. Mimi nakupenda kila siku, nikikuona mtoto nzuri na nikikosha na nikosha, nikilala na kuota kila siku, mimi nikilala na kuona mtoto nzuri kama wewe, mrembo kama wewe, mtoto Msukuma, mtoto mwenye unafanya kila kitu ambacho ninafanya mimi nikikuona, ya hakika nachanganyikiwa nikikuona mimi unavyonenepa mtoto una mwana ole soko mwana ole bongo bongo, kila siku mwana henda mwana mimi nikikoa nitaishi nawe, nitakununulia gari, nitakununulia nyumba. Mapenzi sio pesa, mapenzi ni matendo, ni maneno. Kwako mimi narizika, kila ambacho nataka mimi nitakupa baby. Nikubali baby, kila nikikuona mimi narizika nawe. I love you. Yeah. Yes.
Bwana, da, umesikia kwa ametia kituo, anasubiri upande wa pili, je, kutatoka jibu gani baadaye aje auwe mazima.
Namalizia kwanza hapo, naishia nasimamia kwanza hapo.
Tunakwenda raundi yako kaka mwigizaji, tutuambiaje mpaka hapo? Ushasikia verse za mkali hapa. Dada sogea kidogo mbele, ekae kati, mimi nikaa hapa katikati hapa niweze kupata ombea. Bana, raundi yako sasa.
Mimi ombi langu la mwisho, mimi sijui kuimba.
La ila wewe ni mwigizaji.
Mimi ni mwigizaji.
Tunataka tuone action kidogo ambayo itamvutia mwanadada aweze kuja kwako.
Unajua kitu cha maana ni refa mwenyewe mwenye iko anaangalia nani mpira kwenye ndo.
Tayari mwamuzi ameshasema, mwamuzi amesema kuwa anataka vitendo vile ili aweze kuchagua sasa mwenye anaweza kwenda naye.
Mimi sina vitendo vya kuonyesha vya uongo. Ila vitendo njoo hivyo hivyo ambavyo tumekwenda kuoneshana na rafiki yangu Andrea Andrew.
Hivi kweli kuna andiko hata kwenye Biblia ambayo inazungumzia mapenzi?
Andiko ipo Methali 9:9 imesema chagua ule unautaka. Methali tena inasema tu tunaishi nani sijui kama kitabu gani nimedanganyika. Kimesema tuishi na wanawake kwa heshima na adabu. Hizo tu ndio za kwangu ambazo tunaweza ongelea kwa siku ya leo. Lakini vingine vya comment hapa vya kuongezea sina.
Tunakwenda sasa kwa mwamuzi aweze kutoa majibu. Dada, umeridhika mpaka hapo?
Nataka niongee kitu kimoja. Sasa ye Andrew anaanza kunitolea mimi mistari ya kuniimbia nyimbo, eti ataninunulia gari. Kwa hiyo gisi alivyo hapa anaweza kanigharimu. Gharama yangu anaweza kaiweza.
Kipi nachotaka nikwambie, mimi sina maneno mengi kama paka, wala sina maneno mengi kama chui, eh? Neno langu la mwisho ni kwamba hivi, vijana wa mitaani akija kwako na ndevu anakudanganya na kupenda na kupenda na kupenda, kumbe anakuchuna kama nini vishusha. Kwangu mimi nitakulinda kama jicho langu. Oh. Usidanganywe na mapenzi ya pesa, lakini mimi nakiishi na wewe, hakika nakwambia ukweli, niamini mimi. Ukinikataa kwangu utapotoka bure, lakini hawa nakudanganya, watakupa mimba na kuacha. Ipo siku utanikumbuka mimi nikikwambia maneno yangu sio.